Yako alikwambia umjengee nini?
Goroto.
Goroto. Wapi?
Kapati.
Kwa padri. Alikwambia umjengee kwa kutumia nini?
Mawe.
Ulienda kuchukulia mawe wapi?
Limani.
Unawaambiaje sasa watu wengine juu ya kulienzi hilo goroto?
Nataka goroto ya mama na BIKIRA MARIA.
Mlima huu inaitwa Bugambwa, yaani mlima unaoongea wenyewe, Bugambwa, kiasi kwamba kuna mapango huko. Ukimuita mtu unatoa sauti na unasikia sauti yako inaita tena toka kwenye pango. Ndio maana ya mlima Bugambwa, yaani mlima unaoongea wenyewe.
Mlima huu ulikuwa unakaliwa na watu wa kale, na hata mpaka wakati huu bado kuna makazi ya watu wa kale. Ni mlima uliokuwa na historia.
Global Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV, tunatoka nyumbani kwa Yuni, sasa tunaelekea katika mlima Bugambwa, ambao huo mlima ni mlima ambao alienda kuchukua jiwe kwa ajili ya ujenzi wa goroto, yani ujenzi wa nyumba ya BIKIRA MARIA. Mimi naitwa Idi Mumba. Hapa unavyoangalia ninaye baba yake Yuni ambaye ni Julius Ogoto pamoja na Peter, baba mkubwa wa Eunice. Tunaenda kuonyeshwa huo mlima na eneo ambalo jiwe hilo lilichukuliwa kwa ajili ya ujenzi wa goroto. Na mtazamaji wa Global TV, kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba tumeanza safari kutoka nyumbani kwa Yuni tukiwa na baba yake Yuni pamoja na baba yake mkubwa. Na kama unavyoangalia, huu ndio mlima ambao unaitwa Mlima Bugambwa, ambapo Yuni alimleta baba yake kwa ajili ya kuchukua jiwe la kujenga goroto ambalo linajengwa katika kanisa Katoliki hapa Bukama. Twende tufike mpaka juu ya mlima ule tuone na tushuhudie sehemu ambayo walichukulia jiwe kwa ajili ya kuanzisha ujenzi wa goroto. Na mtazamaji wa Global TV, tayari tumeshaingia kwenye mlima huu, mlima Bugambwa, ambao tumekuja kwa ajili ya kufika kwenye eneo ambalo Yuni alimleta baba yake na kuchukua jiwe kwa ajili ya ishara ya kuanza ujenzi wa goroto. Hilo ndio jiwe lenyewe hilo kubwa hapo. Ndio mlienda pale mpaka juu.
Mpaka hapo chini yake sasa.
Ndio mlienda kuchukulia hapa.
Sasa kufika hapo ni shughuli pevu.
Sawa sawa.
Make humo ni vichaka, lakini tumefaulu mpaka tukafika.
Na labda ugumu ulikuwaje hapo?
Sasa ni vichaka na huwa tunaogopa waga kuna majoka wengi sana. Twende tu.
Tunaweza tukafika?
Twende. Twende tunafika. Tutafika tu.
Sawa.
Sawa. Wanakatakata
Naam, mtazamaji wa Global TV, hili ndio eneo ambalo Eunice alileta baba yake kwa ajili ya kuchukua jiwe la kuanza ujenzi wa goroto. Na kama unavyoona ndio tunaelekea sasa eneo lenyewe. Ni msitu mzito kweli kweli.
naona kuna mawe mengi.
Na kuna mawe mengi kweli kweli hapa, mpenzi mtazamaji wa Global TV. Tupo katika mlima wa Bugambwa, na kama unavyoona ni sehemu ambayo kuna miti mingi sana na imebanana, lakini hatuna namna, lazima tuweze kufika na kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wa Global TV unapata kile ambacho ulikuwa hukijui na unaweza kukifahamu. Hii ndio hali halisi. Tunaenda kuangalia eneo ambalo Yuni Alimleta baba yake mpaka kwenye msitu kama huu, kwenye mlima huu kwa ajili ya kuchukua jiwe la kuanza ujenzi wa goroto. Hapa hii njia tunaitengeneza kwa kukata na panga ili tuweze kupata nafasi ya kupita, vinginevyo tusingeweza. Naam, mtazamaji wa Global TV, tayari tumefika katika eneo hili ambapo ndio sehemu ambayo Yuni alimleta baba yake kwa ajili ya kuchukua jiwe la kuanza ujenzi wa goroto.
Hapa ni eneo la mlima Bugambwa.
Ndio.
Mlima huu inaitwa Bugambwa, yaani mlima unaoongea wenyewe, Bugambwa, kiasi kwamba kuna mapango huko. Ukimuita mtu unatoa sauti na unasikia sauti yako inaita tena toka kwenye pango. Ndio maana ya mlima Bugambwa, yaani mlima unaoongea wenyewe. Eneo hili ndo tulipiga magoti hapa. Jiwe nililichukua hapo. Si unaona jinsi alivyo na mawe mengi tu hapo. Basi huu ndo mwamba wenyewe, nielekeza kwamba tufike chini ya mwamba huu. Kumbe hapa ndo tulipiga magoti hapa. Nakumbuka vizuri ilikuwa ni hapa.
Hapa.
Sasa tulitembea mpaka hapo ndo kulikuwa na mwamba wenyewe, jiwe ambalo tulilichukua hapo. Basi tulipiga magoti hapa, akaongoza sala: Baba yetu uliye mbinguni, salamu Maria, atukuzwe, na sala ya Mtakatifu Inyasi. Anaipenda sana. Basi baada ya kuongoza sala akafunga mikono. Alipofungua akanionyesha kwamba jiwe lenyewe lilikuwa hapo. Basi nilienda nikalichukua. Basi tukaenda tena safari ya kurudi nyumbani. Sasa ulivyoona, si unaona jinsi ilivyo, ni kazi sana kufika.
Ni kweli.
Ukiwa na mtoto mdogo maeneo haya ni hatarishi kwa kweli.
Okay, labda wakati mnakuja hapa labda alikuwa anakuelekezaje mpaka ukafika hapa?
Tulipofika kule chini, alinionyesha huu mwamba. Akaniambia, baba, nilipelekwa hadi pale chini ya ule mwamba. Sasa inabidi unifikishe chini ya mwamba ule. Kwa hiyo alinielekeza, alinionyesha. Basi tulikuja tukafika hapa. Kama jinsi unavyoona huu mwamba mtu hawezi akaupanda. Basi tulifika, tulipofika hapa akaniambia tupige magoti. Na kweli eneo hili ndo tulipiga magoti hapa. Akaongoza hizo sala. Baadaye akanionyesha jiwe lenyewe, nikaenda hapo nikalichukua.
Okay. Na labda jiwe lilikuwa na ukubwa gani?
Ilikuwa na uzito kama kilo 8 hivi, kama sio kilo 7 ni kilo 8. Baada ya kupiga magoti, basi akanionyesha jiwe nikalichukua. Shughuli ilikuwa ni kurudi tena, namna ya kumbeba na kubeba jiwe lenyewe.
Na mlikuwa wawili tu.
Na tulikuwa wawili tu, mimi na yeye. Mama yake alikuwa amebaki nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa kazi sana, namsogeza karibu, narudia tena jiwe, hivyo hivyo tukaenda tunasogea hivyo hivyo mpaka tukafaulu kufika nyumbani.
Okay, labda kwa ishara hii labda unaweza ukawaambia nini watazamaji wetu pamoja na Watanzania kwa ujumla na watu ambao wako nje ya Tanzania?
Kwanza hili ni swala la imani. Make Mwenyezi Mungu anapojitokeza kwa mtu ana makusudi yake.
Mtazamaji wa Global TV, ni safari ya takribani dakika 45 kutoka nyumbani kwao na Eunice, na tumekutembea mpaka kufika katika mlima huu Bugambwa, ambapo ndipo sehemu ambayo alimleta baba yake kwa ajili ya kuchukua jiwe kama ishara ya kuanza ujenzi wa goroto. Na hapa kama ulivyomsikia baba yake mzazi ameeleza namna jinsi walivyofika hapa, na kama ulivyoangalia mazingira ni magumu kweli kweli, lakini tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba unaona na unaangalia kile ambacho mtoto huyu anafanya mambo ya ajabu, na hili ni mojawapo ya ajabu. Mimi naitwa Idi Mumba. Kwa sasa tunarudi ili tuweze kuzungumza na Yuni, tumsikie anasemaje juu ya ujenzi wa goroto. Mimi naitwa Idi Mumba, nyuma ya kamera yupo Oscar Mihayo, na hapa tutaweza kuzungumza naye tumsikie anazungumziaje Yuni. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Yuni.
Unaitwa Yuni. Unajisikiaje?
Vizuri.
Vizuri. Mama yako alikuambia umjengee nini?
Goroto.
Goroto. Wapi?
Kapati.
Kwa padri. Alikuambia umjengee kwa kutumia nini?
Mawe.
Ulienda kuchukulia mawe wapi?
Limani.
Unawaambiaje sasa watu wengine juu ya kulienzi hilo goroto?
Nataka goroto ya mama na Bikira Maria.
Unataka goroto la mama la Bikira Maria ambalo linajengewa kanisani kwa padri. Haya. Sasa unamwambiaje labda padri mwenyewe na waumini wa parokia ya Bukama
Ajenge.
wajenge?
Goroto ya mama na Bikira Maria.
Sawa. Hebu tuambie watu wengine ambao bado hawajaja kupata maji yako, unawaambiaje?
Aje.
Waje.
Kijaluo ni kigumu.
Waje kabisa.
Koni.
Waliokuja wale ambao wamepona wenyewe unawaambiaje?
Asadi. Asadi.
Waswali na kuomba. Hebu tuombee basi sisi.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunakulia ulinzi wako Mzazi Mtakatifu wa Mungu, tutunue tukabaka zetu, tuokoe siku zote, tulete hatari tuna baraka. Kwa jina la Baba na Roho Mtakatifu.
Amina. Haya, asante. Haya.
Naam, mtazamaji wa Global TV, tumetoka kwenye mlima huo. Hapa tumeshuka angalau chini kidogo. Hebu tuweze kupata mazungumzo kidogo na babake mkubwa na Yuni, atupe historia ya mlima huu.
Mimi kwa majina naitwa Peter Ogot. Mimi ndo baba mkubwa wa Eunice Ogot. Mlima huu ulikuwa unakaliwa na watu wa kale, na hata mpaka wakati huu bado kuna makazi ya watu wa kale. Ni mlima uliokuwa na historia. Ina maana watu wa kale walivyokuwa naishi, walikuwa naishi katika mazingira magumu, kwamba hali ya usalama ukuwa rahisi. Kwa hiyo walikuwa wanakimbilia milima kama hii, sasa mlima huu kwa ajili ya hifadhi ya kuwaona maadui wanaokuja kwa mbali na vile vile kujikinga na magonjwa na maradhi mengine. Kwa hiyo waliweka makambi yao, watu walikuwa naishi kwenye makambi yao yalikuwa yanajengwa na mawe. Kwa hiyo hayo makazi bado yanaweza kuonekana kwa watu kama sisi ambao tunajua maeneo hayo, tunajua na hata vyakula walivyokuwa wanatumia, utakuta bado mabaki ya chakula, kwa mfano mifupa ya wanyama bado inaweza kuonekana, majivu na hata makaburi walikokuwa wanazikana. Ni miaka mingi sana.
Labda kwenye huu mlima ni vitu gani ambavyo vipo mpaka hivi sasa ambavyo ni vya zamani vinaonyesha historia ya eneo hili?
Kuna ngome za watu wa kale zinaweza kuonekana na majivu yanaweza kuonekana. Alafu mlima huu ni mlima ambao wanyama wakali walikuwa wanaishi, kwa mfano kama chui bado wapo mpaka sasa, nyoka wa kila aina wako hapa na nyoka wa hatari sana wapo. Kwa hiyo mara nyingi hatupendi sana kuchunga maeneo haya, ila kwa kuibia ibia wakati mwingine. Na mtu anayechunga juu ya mlima huu anakuwa na roho ngumu. Kwa sababu wakati wote unaweza ukakutana na chui au nyoka au chatu.
Kulikuwa na maajabu gani kwenye huu mlima licha ya kuwa kulikuwa na makazi ya watu?
Kwanza wazee wa wakati ule walikuwa wapendi uharibifu wa mazingira, kwa sababu ulikuwa kama ni mlima unaoheshimika. Hii milima hii inayozunguka maeneo haya, kila mlima una kazi yake. Kwa mfano hapa palikuwa ni makazi ya watu. Mlima ule mkubwa wa Kiandubi wewe wenyewe ulikuwa unahifadhi maji. Mpaka sasa kuna visima vya maji kule. Kwa hiyo unakuta milima hii ilikuwa na kazi maalum kule kuhifadhi maji, hapa makazi ya watu.
Okay. Labda kwa hili ambalo Lililotokea Yuni kumleta baba yake mpaka kwenye mlima huu na kwenda kumuonyesha na kuchukua jiwe, ishara ya kuanza ujenzi wa goroto. Ni mfunzo gani ambalo wanachukua kutoka hapa?
Kwa kweli hili swala kwanza ni swala la imani, alafu ni swala ambalo limetokea wazi. Kitu cha kwanza, tunavyoishi maeneo haya, tunaishi kwa kupendana, tunaishi kwa kujaliana katika shida na raha. Kwa hili lililotutokea sisi katika familia yetu, ndugu zetu, jamaa na wote tunaoishi nao wamelipokea kama sisi tulivyolipokea, wamelifurahia, wamelipenda. Na kwa kuwa limetokea kwenye mlima wetu, mimi tu nitoe rai kwa ndugu jamaa na marafiki wote tunaoishi kuzunguka mlima huu, labda tufanye kitu kuheshimu, tuutunze. Tuutunze kwa sababu sasa tunaingia kwenye historia. Kwa mfano nyinyi watangazaji wa Global TV mmefanya kazi ya ziada, mmefanya kazi ngumu na ya hatari kuingia mpaka kule juu mlimani hadi kufika hapa. Kwa hiyo mazingira haya kama yatakuwa yametunzwa, ina maana historia ile bado itaendelea kuwepo kwa vizazi na vizazi vijavyo. Kwa hiyo natoe tu rai tu kwamba ndugu tujaribu kuutunza mlima.
Mtazamaji wa Global TV, tumesikia historia ya mlima huu kwamba maana halisi ya Bugambwa ni mlima ambao unaongea wenyewe. Kwa hiyo historia ya mlima huu imeendana na historia ambayo ameiweka mtoto Yuni. Kutoka katika eneo hili la mlima Bugambwa, mimi naitwa Idi Muma, nyuma ya kamera alikuwepo Oscar Mihayo. Endelea kufuatilia Global TV.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology. Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies. Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na waadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.